Watukufu wa Islam, baada ya Qur'an hiyo, moja kwa moja nimsimamishe kwenu Sheikh Othman Khamis, atafungua mlango wa mawaidha. Hudhuri kama hii ya watu, chakula kikubwa wanachokitaka kukipata ni kusikiliza mawaidha na Qur'ani na vitu vizuri kama hivi. Msiba umezoeleka lakini hauzoeleki. Nitamuanza Sheikh Othman Khamis katika mlango huu wa mawaidha. Sheikh Othman Khamis namsimamisha. Sheikh Othman Khamis tulimpa kazi huyu. Hudhur na watu mliohudhuria ishuhudilieni, tulimpa kazi ya kumuuguza Sheikh Zuberi na kumtibia, na akafanikiwa. Alifanikiwa kwa rehema zake Mwenyezi Mungu, wala si kwa uhodari wake yeye, akamtibu Sheikh Zuberi. Jana nimekuwa mimi na Sheikh Zuberi, ndio taufiki alionipa Mwenyezi Mungu peke yangu, hakutokea mgeni yoyote. Sheikh Zuberi jana alikuwa na mimi tu, Mungu alijalia hivyo. Alinilazimisha nikae baada ya asri, nikamwambia pale mimi nimefunga na kwenda kufuturu nyumbani. Akanambia, wewe endelea kukaa leo na mimi tu. Lakini zile hali za kibinadamu mimi sikujua nini kinataka kutokea. Ananiambia kaa. Katika siku niliokaa naye Sheikh Zuberi alikuwa katika furaha na maskhara, hasitokea nimemzoea, haijapata kutokea kama jana. Hakuna mgeni yote aliyotokea katika ile nyumba ila mie tu, siri yake naijua Mwenyezi Mungu. Naondoka kiasi cha kuwasha gari yangu tu, napigiwa simu, Sheikh Zuberi ameshafariki. Nikaa naye wala si hajazidiwa, ni mwenye furaha, mwenye kicheko, mwenye maskhara, na kuna baadhi ya mambo aliyoniambia ya siri nayo na mimi nitakufa nayo, ila nitaenda nayo kwa tahadhari. Kisha niambia akiwa iko pale, inshallah Mwenyezi Mungu atanipa kifua yasitoke. Kwa hiyo alhamdulillah, nashukuru Sheikh Othman Khamis akajaliwa. Mimi nikaleta salamu kwa watu, nikasema katika siku niliyomuona Sheikh Zuberi yuko vizuri, leo nimemkuta mgonjwa wa stroke aliyopoza, ukimwona anaenda chooni mwenyewe, anakula mwenyewe, kila kitu ajifanye mwenyewe, kapona huyo. Sio wataalamu, si mko hapa, huyo mzima. Ndio hali ya Sheikh Zuberi ilivyokuwa. Nikajitamba, sikusema insha Allah, nilisema kwamba Sheikh Zuberi nitakuwa naye kwenye Eid al-Fitr insha Allah, lakini insha Allah naiseme hapa. Huyu siku mimi nilivyotamka sikusema insha Allah, nilisema nitakuwa naye Eid al-Fitr Mtoro. Kwa hali niliyomuona naye ilikuwa nzuri kabisa. Sheikh Athmani alijitahidi, hali ya kujitahidi kumtibu Sheikh Zuberi. Aliyomtibu ni huyu bwana kwa dawa. Sio tena mumfuate, huyu ni Sheikh alim, msifikiri mganga, hata zile dawa tu. Mtaanza maneno sasa hivi hapa. Anakuwa hii ni mapema kaida zile dawa za kitabibu za kisunna, na Mungu kampa taufiki kalifanya hilo. Msianze yule shekhe kumbe mganga. Mtaanza sasa hivi hata kidogo namkatalia. Shekhe katiba, matiba hizi mashekhe wote matibabu hapa. Kwanza huwezi kuwa shekhe bila kutibu magonjwa kama hayo. Njoo Sheikh Athman.
أصحاب المزايا والفضل، حضور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والبقاء والدوام لله، والفناء لغير الله. فيا صاحب الهم إن الهم منفرج، أبشر بخير فإن الفارج الله. اليأس يقطع أحيانا بصاحبه، لا تيأسن فإن الكافي الله. إذا بليت فثق بالله وارض به، فإن الذي يكشف البلوى هو الله. والله يحدث بعد العسر ميسرة، لا تجزعن فإن الصانع الله. والله ما لك غير الله من أحد، فحسبك الله في كل لك الله. وإن لم تتوكل على الله حق توكله لم يكن هنالك خصمك سوى الله. وأصلي وأسلم على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وكل من نصره ووالاه، ونحن معهم وفيهم برحمة الله تعالى إلى يوم لقاء الله. أما بعد، Ndugu Waislamu, ulimi wa hali Unasema wazi kama sote tumefiwa na sote tumehuzunika, vinapishana tu vile viwango vya huzuni zetu, lakini hakuna ambaye hapa hajafiwa na ambaye hajahuzunika. Iliposomwa Qur'ani hapa, Sheikh Muhammad bin Nasr atala Allahu baqaahu ametusomea Qur'ani maneno yakanikumbusha siku alipofariki Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatul Khamisa radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Siku ile alipoingia Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz katika sakarati al-maut, kwa muda mdogo nyuma, aliyasema maneno haya: ya Rabbi, ana alladhi amartani fa'asaitu wa ana alladhi nahaitani fartakabtu walakin la ilaha illa Allah. Ewe Mola wangu wa haki, mimi ndiyo mja wako ambaye umeniamrisha amri zako na nikaasi, umenipa amri zako sikuzitekeleza, na mie ndiyo ambaye umenikataza mambo na nimeyafanya. Ulioniamrisha Mwenyezi Mungu sikufanya, na ulionikataza nikayafanya. Kilichobaki na kitegemea la ilaha illa Allah, nategemea kalima. Baada ya maneno haya alisoma aya iliyosomwa hapa, kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tilka darul akhirah naj'aluha lilladhina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lilmuttaqin. Haya maneno yamesomwa hapa yakanikumbusha kadhia hiyo, ikawa sikutahamili kupata kutoka machozi, lakini namuomba Mwenyezi Mungu sote atupe mwisho mwema. Ayuha ikhwa, ninavyofahamu mimi na uchache wa hiyo ilmu yangu ambayo kwenu nyinyi mlioko hapa mie ndo mwanafunzi wenu, nafahamu kama mwanadamu ana hakika tatu. Likulli insani lahu thalath haqaiq, anazo mtu hakika tatu. Alhaqiqatu alula alwujudu ba'da aladam, hakika ya kwanza ni kuwepo hapa duniani, na kwa lugha fasaha ni kuzaliwa. Hii ni hakika. Hakuna mtu aliyezaliwa majazi akazaliwa kwa majazi. Kila alozaliwa kazaliwa hakika, na ndiyo maana tuko hapa. Alhaqiqatu thania almautu, hakika ya pili ni kifo. Kifo ni hakika, sio majazi. Kwa nini kifo ni hakika? Kifo kimedhaminiwa na qadhiyatun kulliya, qadhiya kulliyatun. Kila Mwenyezi Mungu alipoeleza kifo kwenye Qur'ani, sehemu nyingi ametumia neno kullu. Sie tunaokalishwa darasani tunajua kullu ni lafdhun min alfadhi tawkid, ni neno la kusisitiza mambo. Kwa hivyo Allah alipotaja mauti alikuwa anasisitiza kuwa ni jambo la hakika. Yakulu subhana, kullu nafsin dha'iqatul maut, qadhiyatun kulliya. Thumma qala kullu man 'alayha fanin, qadhiyatun kulliya. Thumma qala kullu shay'in haliku illa wajhahu, qadhiyatun kulliya. Kwa hivyo hakika ya pili ya mwanadamu ni kufa, na kwa hakika sote tumeijua hakika hii. Hakuna mtu mpaka muda huu ambaye hajui kama atakufa. Sijui kama yuko mtu huyo. Kama atakuwa na hiyo faraja hewa, atatakiwa tumrehemu, tumwambie Mwenyezi Mungu mrehemu huyu mtu. Lakini kila mmoja ni mwanachuoni mkubwa hapa kujua kama baada ya muda mfupi atarudi alikotoka, kwa sababu ni hakika. Lakini pakiwepo mtu hajui vizuri hakika hii, hebu atuambie nasabu yake kidogo. Anta man ibnu man ibnu man, tutajie nasabu kidogo tukueleze kama kufa ni hakika. Anta ibnul amwati, anta ibnul mauta, wewe ni mtoto wa waliokufa. Tafiti zilizofanywa na ulamauna al-ajilla wanasema mwanadamu hapo ulipo Watu wako walio hai hawafiki hata robo ya walokwisha tangulia akhera. Yani hawa ulionao hapa ni robo ndogo, kundi kubwa limesharudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa lugha sawa, wewe ni mtoto wa waliokufa. Kwa hivyo haiwezekani uwe hujui kama kuna hakika ya kufa wakati wewe ni mtoto wa watu waliokufa. Alhaqiqatu thalitha, liqa'u Allah subhanahu wa ta'ala fi sahati al-adala inda mahkamati al-ilahiyyati al-adila yawma tatatayaru as-suhfu yawma tatalattamu amwaju al-bashariyya baina yaday al-malik al-allam yawma yaqulu subhana lijahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid yawma tubla as-sarair yawma ya'adhu adh-dhalimu ala yadayhi wa yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila. Iko hakika ya tatu ndugu Waislam, ni kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi tupo kwenye kuikamilisha hakika ya mwanzo, ile hakika ya kuzaliwa na kuwepo hapa duniani. Tupo kwenye hakika hiyo, na ninavyotaraji ni kwamba karibu imalizike. Ya Sheikh Zuberi imeshamalizika hakika ya kwanza, Mwenyezi Mungu amrahamu. Ameingia kwenye hakika ya pili tayari. Sasa hivi analakiana na kukabiliana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namuomba Mwenyezi Mungu ampokee, ampe mapokezi mazuri, amuweke jirani na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hakika ya kwanza haina mazungumzo marefu. Hakuna hakika mazungumzo mengi kwenye kuzaliwa, kwa sababu hakuna mtu alipeleka maombi ili azaliwe. Hakika mbili zinataka matayarisho, hakika ya kifo na hakika ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujitayarisheni kufa na tujitayarishe kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakika hizi mbili zinataka maandalizi. Mwisho, lakini sio mwisho kwa umuhimu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha mata al-abdu salihu fa innahu yabki alayhi mawdhi'ani, mja mwema akifa, na Allah namuomba atufanye sote kuwa waja wema. Akifa mja mwema huliliwa na sehemu mbili. Sehemu mbili zinamlilia mja mwema akifa. Maudhi'un fil ardi wa maudhi'un fis samaa. Mja mwema huliliwa na ardhi na mja mwema huliliwa na mbingu. Mbingu inawalilia waja wema. Hivi sasa mbingu inalia kwa Sheikh Zuberi, inalia sana kwa kumkosa. Hiyo mbingu inalia wapi na ardhi inalia wapi? Maudhi'un fil ardi hiya al-amkinatu allati kana yasjudu fiha. Sehemu zinomlilia mja mwema hapa ardhini ni zile sehemu alizokuwa anamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zile sehemu zinalia, zimemkosa. Kila aliposujudu panalia, na ndio maana ukithirishe sana sijda. Sehemu ya pili mbinguni nayo inakulilia, huwal makanu alladhi tas'adu fihi ruhu ila Allah, ni ile sehemu ambayo roho inapanda kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Hii sio porojo, ni hadithi na inathibitishwa na Qur'an Karim. Yakulu subhana innal ladhina kafaru innal ladhina kadhabu biayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabu sama wala yadkhuluna aljanna hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyati. Wa yaqulu subhana kam taraku min jannatin wa uyuni wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin. Thumma madha? Fama bakat, huna mahallu shahid, fama bakat alayhim as-samau wal ardu wama kanu munzarin. Watu wabaya walipokufa hazikulia kwa ajili yao mbingu wala hazikulia kwa ajili yao ardhi. Mafuhumu mukhalafa, watu wema wakifa ardhi inawalilia na mbingu inawalilia, na sisi sote tunalia kwa Sheikh Zuberi. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Janaiza linaingia.
Sheikh Jongo, kwa ulivyotusomesha umeniambia jeneza likifika au idha marartumul janaza faqumu laha, ndio ulivyoniambia. Kwa hiyo taomba utoe huo utaratibu litakapokuwa limefika tuone, ili sheria ichukue mkondo wake. Hapo mwachie, jeneza hapo mliachie. Hapo jamani, jeneza mwachieni mbunge wa wilaya na watu wake, wabunge hawa wanalibeba.